Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo hii katika jiji la Dodoma, uwanja wa Jamhuri, ambao tumefanya michezo toka saa 12. Wote naona mmeshiriki na mmechangamka sana baada ya kufanya michezo na mazoezi haya leo hii asubuhi. Na mimi pia nimeungana na wewe na nyinyi tumefanya mazoezi, sasa hivi afya yetu inaenda kuimarika. Napongeza sana shirika la Catalyst for Community Transformation kwa kuwakutanisha wanawake pamoja na wanaume leo hii. Nawashukuru sana na niwapongeze sana kwa kuandaa tamasha hili leo muhimu. Kama tunavyofahamu ndugu zangu kwamba michezo ni muhimu sana katika kuimarisha afya zetu, na michezo kwa ujumla inasaidia mambo yafuatayo. Kwanza, inasaidia kuimarisha mwili. Kwa mfano, michezo tusaidia kuepuka maradhi madogo madogo yanatunyemelea kila wakati. Michezo pia inajenga mahusiano mazuri katika jamii, kwa maana mahusiano ya mtu mmoja na mwingine, lakini taasisi na taasisi nyingine kwa jumla. Umuhimu wa michezo pia kama tunavyofahamu, pia inaimarisha mwili, lakini pia inafanya na akili yako inakuwa timamu. Ukiwa na mwanamichezo, manake kila wakati unafikiria haraka haraka, tofauti na yule ambaye hashiriki katika michezo. Wananchi wote, niseme tu kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yatafikia kilele tarehe 8 Machi mwezi huu, inaongozwa na kauli mbiu ifuatayo. Kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho ya wanawake duniani inasema, wanawake katika uongozi ni chachu kufikia dunia yenye usawa. Wanawake katika uongozi ni chachu kufikia dunia yenye usawa. Maadhimisho haya yanafanyika kitaifa na kila baada ya miaka 5, ambapo mwaka jana yaliadhimishwa Simiyu, lakini mwaka huu yataadhimishwa mkoa. Kwa hiyo kila mkoa kutegemea na nafasi pamoja na resources walizokuwa nazo wanaadhimisha maadhimisho haya kimikoa. Ndugu washiriki, ni wajibu wa kila mwanamke na wanawake wote kuweza kutambua nafasi yao katika jamii kuanzia ngazi ya familia hadi katika ngazi ya taifa. Kama tunavyotambua kila mwanamke ni kiongozi, na ndio maana kauli yetu inahamasisha zaidi katika masuala ya viongozi.
Washiriki wote, wakina mama oye! Ngoja kidogo, wakina baba oye! Angalau umesikia kabezi kidogo. Tunafahamu kwamba bila walipo wakina mama, wakina baba pia wapo. Naomba kuchukua nafasi hii kama ilivyotambulishwa, mimi ni mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma. Ninashukuru sana kwa siku ya leo kwa sababu ni mwendelezo wa mazoezi ambayo tunayafanya kila Jumamosi. Na siku ya leo kuna kundi maalum ambao limeweza likajitoa kwa ajili ya zoezi hili. Mazoezi yote tunafanya kwa kuchanganyikana kina baba na kina mama, lakini nashukuru kwa siku ya leo ushiriki wa kina mama ni mkubwa zaidi, na tunaamini kwamba ni mwanzo wa ushiriki mkubwa. Kuanzia wiki ijayo na kuendelea, ushiriki wa kina mama utaendelea kuwa mkubwa hivi hivi na zaidi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni umoja, mazoezi ni furaha. Kwa hiyo karibuni sana, tunaendelea kuhamasisha wananchi wote wa Dodoma kufanya mazoezi kwa wingi, kwa kila wakati na kwa wingi. Kwa hiyo tutaendelea Jumamosi ijayo tena. Ingewezekana tuchukue roll call leo kusudi Jumamosi tuangalie, naamini wengi mtakuwepo pia. Akina mama oye! Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Jonathan Kasimila, ni mkurugenzi wa CFCTO Catalyst Community Transformation Organization. Makao yake makuu yako hapo Dodoma. Nimeandaa tamasha hili la michezo siku ya kuelekea ya mwanamke duniani, ambako tumefanya mazoezi ya kutosha ili siku ya tarehe 8 Jumatatu tuweze kuwa na afya bora katika kutembelea jamii mbalimbali. Taasisi hii Kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, Endless Success Foundation pamoja na taasisi nyingine pamoja na serikali, tuliona jambo la mazoezi ni jambo zuri sana katika kujenga afya zetu, miili yetu na pia kuepukana na maambukizi mbalimbali. Hivyo ninapenda kuwashukuru Benki ya CRDB kwa kutufadhili kuweza kutimiza taasisi hii pamoja na wizara mbalimbali za serikali kutusapoti kwa namna moja nyingine. Unajua sasa hivi kumekuwa na milipuko mbalimbali ya magonjwa, maradhi. Mtu akipata mafua kidogo ametetemeka. Mtu akibanwa kifua kidogo ametetemeka. Hivyo tunaamini mazoezi ni tiba kwa kila mwanadamu. Hivyo mazoezi haya yalikuwa na makusudi maalum ya kuweka afya zetu bora. Ni hilo tu.
Asante. Asante ndugu mtangazaji, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya huruma tu. Leo tumefanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha viungo vyetu kama wanawake wa jiji la Dodoma, na tunajua ya kwamba mama akiwa yuko vizuri kiakili, kiafya, basi na familia itakuwa vizuri. Na mama akiweza kufanya mazoezi vile vile watoto kwenye familia watajua umuhimu wa mazoezi, na hata zile kazi za nyumbani watoto watakazokuwa wanafanya watajua ni moja ya mazoezi ya kuwaweka vizuri. Nitoe wito kwa wanawake wote wajasiriamali. Ndio tunafanya kazi za ujasiriamali, lakini pia mazoezi tumesahau. Mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba. Hata kama mama ni mjamzito unaweza ukafanya mazoezi kidogo ukamtengeneza mtoto toka akiwa tumboni. Na tunategemea kuandaa kizazi kizuri kabisa kwa siku zinazokuja, tukianza msingi mkubwa wa mazoezi.
Mimi kwa majina naitwa Erna Joyce Petro Halo, ni mfanyakazi katika ofisi ya Waziri Mkuu. Nafanya kazi katika idara ya Bunge na Siasa, idara ambayo inashughulika na uratibu wa shughuli za serikali bungeni. Mazoezi haya kwa kweli, kwanza tunashukuru walioandaa mazoezi haya. Tunaishukuru organization hii ya Catalyst Women Transformation kwa ajili ya kuandaa mazoezi haya. Mazoezi haya ni muhimu sana kwa afya yetu. Mazoezi haya ni muhimu kwa kuwa yanatusaidia kujenga miili yetu, kujenga kinga ya mwili. Na haya mazoezi sio zimamoto, haya mazoezi ni endelevu.